Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Omar Dadi Shajaki amemsimamisha kazi afisa tabibu msaidizi kituo cha Welezo Seif Hamadi Suleiman kwa kufanya kazi akiwa amelewa.
Kuanzia leo namsimamisha kazi huyu bwana huyu clinical officer wa kituo hapa cha Welezo kwa kulewa mchana wakati wa kazi. Huyu hapa, huyu. Namwona huyu? Saa hizi yuko njui huyu hapa, huyu. Kwa hivyo tunamsimamisha kazi kuanzia sasa hivi. Sawa?
Wakati huo huo, Shajaki amefanya ziara na balozi wa Falme za Kiarabu na ujumbe wake wa baadhi ya vituo vya afya pamoja na sehemu za jamii.
Madhumuni ya ziara hii ni wenzetu wamekuja kwa niaba ya serikali ya Falme za Nchi za Kiarabu, na wamekuja baada ya kumaliza mradi mkubwa waliokuwa wanafanya ya ujenzi wa nyumba za maafa kule Nungwi na Tumbe. Zile nyumba wameshakabidhiwa na Mheshimiwa Rais, na wakati wa kuzikabidhiwa Mheshimiwa Rais alitoa wito kwamba bado wanaweza kuja Zanzibar wakaangalia maeneo mengine ya kuweza kutusaidia katika swala zima la maendeleo ya jamii. Kwa hiyo ujumbe huu umegawika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza, wao wamekuja mahsusi kwa ajili ya sekta ya afya, na ndio maana kwamba tumeanza Mnazi Mmoja Hospital. Baada ya hapo tumekwenda katika eneo ambalo tunategemea kujenga hospitali ya wilaya Mbuzini, na baada ya hapo tumekwenda katika kijiji ambacho cha Kiboje kule, ambapo eneo lile pia halina huduma za elimu na afya. Kwa hivyo pia wamekwenda kuangalia zile huduma za elimu na afya. Sasa kwa upande wa pili ni zile waliokuja kwa ajili ya kuangalia huduma za jamii. Kwa hivyo kwenye huduma za jamii tumekwenda katika skuli ya Mtopepo, ambapo wameona idadi ya wanafunzi ilivyo, kwa sababu shule zimefungwa, lakini wamepata bahati ya kuona upande wa sekondari na wameona kwamba kuna madarasa lina wanafunzi kama 170 hivi ndo role ya ile darasa. Na kwa upande wa sekondari kama watu wengine 70, wengine 80. Kwa hivyo hayo ni mambo ambao wamekuja kuangalia, alafu wakafanya tathmini yao, halafu waone ni kwa kiasi gani wanaweza kusaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika sekta hizi mbili, sekta ya afya na sekta ya maendeleo ya jamii. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera yake moja tokea mapinduzi ni afya, matibabu bure kwa wananchi wote. Na kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi matibabu yamekuwa ni ghali mno ulimwenguni, kwa sababu serikali ilipotangaza kwa wakati huo hakukuwa na maradhi mengi kama sasa hivi, lakini sasa hivi maradhi yamezidi kuongezeka, haya ya kawaida na mengine ya milipuko. Kwa hivyo kwa serikali peke yake kuendelea na sera ile ile inakuwa kidogo ni ngumu. Kwa hivyo tunapopata wenzetu ambao wanaona kwamba katika sera zetu ni kwa ajili ya kuangalia ustawi wa wananchi wetu na wao wanatunga mkono, kwa hivyo kwa kweli tunawashukuru sana, na tunaomba na wengine ambao wana uwezo wa kutusaidia katika maeneo haya waweze kutusaidia. Nia ni kufanya kila binadamu aweze kuishi katika maisha ya salama, akiwa na afya njema, akiwa na elimu, akiwa na shughuli zote za jamii ambazo zinamzunguka.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.